Wanaume, no man would like to stay with a tough woman. Hakuna mwanaume ambaye yuko tayari kuishi na mwanamke ambaye ni tough. Wadada ambao hamjaolewa, let me tell you the truth. Wiring za mwanaume hazina uwezo wa kutolerate a tough woman. If you are tough and you are not married, no one will marry you. Kwa sababu mtu akikuchumbia tu, mtaenda naye kwenye uchumba, akigundua hiyo element ya toughness, anakata kamba. Kabla hata mjafikia harusi, utaona anadisappear. Unapata mwingine mnaenda naye kidogo tu, amekuacha. Unapata mwingine mnaenda naye kidogo tu, amekuacha. Mwisho anasema mimi na roho ya kukataliwa. Una roho ya kukataliwa, you are tough woman. And that is natural. Mwanaume hawezi kuhandle a tough woman. Mwanamke ameumbwa awe mnyenyekevu. Mwanamke ameumbwa awe mpole. Mwanamke ameumbwa awe mzima moto, sio muongeza petroli kwenye moto. Na ukibahatika ukaolewa ukiwa tough, basi ujue you will not stay with that man in marriage. Na ukikaa naye, utakaa na yeye kwa sababu ya watoto, sio kwa sababu ya ndoa. Kindoa atakuacha, hata kama mnalala chumba kimoja, utabaki tu na watoto. Atakuwa pale because of the children. Hakuna kiumbe dhaifu duniani kama mwanaume.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Hata baada ya kutamkia msamaha, waliendelea kugawana na kuuza mavazi yake. Yaani hao jamaa kwa jeuri. Kwanza mmemkosea, alafu hamjaomba msamaha, ajipendekeza kuwasamehe. Badala hata ya kurespondi kuonyesha kwamba basi okay, na tunashukuru kwa msamaha, ndo kwanza mnauza mpaka na vitu vyake. Yaani mnaongeza kosa juu ya kosa. Maana kosa la kwanza ilikuwa la kumweka pale msalabani bila makosa. Sasa kashawaambia amewasamehe. Hata hilo halijaisha, mnaanza kuuza tena vitu vyake. Kosa la pili. Kuna watu unaweza ukawatangazia msamaha na ukategemea watasema, sawa bwana, basi sawa, nashukuru kwa msamaha. Lakini kuna watu ambao unaweza wamekukosea, umejipendekeza kuwasamehe, lakini bado wanakuonyesha wala hawahitaji uwasamehe. Yaani unajipendekeza ya nini? Nani amekwambia tunataka utuombe msamaha? Unajishusha, unasema ngoja nijishushe niwasamehe. Wale unaowasamehe hawaonyeshi hata hiyo shukrani wala any attention kwamba kuna kitu cha kimungu umekifanya. Ndio kwanza wanakukanyaga na kukupuuzia, ambayo inaleta hasira. Sasa maandiko yanasema hata katika kipindi hicho ambacho umetangaza msamaha hata bila kuombwa msamaha, na wale uliowaomba msamaha wanakuona tu kama umejipendekeza, endelea kujipendekeza hivyo hivyo, kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Katika ufalme wa Mungu lazima upoteze baadhi ya haki zako ili kuzipata haki zako. Naomba uandike hiyo. Katika ufalme wa Mungu lazima upoteze haki zako ili kuzipata haki zako. Katika ufalme lazima upoteze haki zako ili uweze kuzipata haki zako. Katika mtazamo wa dunia inabidi udai haki zako bila kupoteza kitu ili upate haki zako. Siku moja nilikuwa namfanyia counseling mama mmoja ambaye ana matatizo na mume wake. Sasa huyu mama ni tough, very tough. Na mimi nawaambiaga siku zote wanaume, no man would like to stay with a tough woman. Hakuna mwanaume ambaye yuko tayari kuishi na mwanamke ambaye ni tough. Wadada ambao hamjaolewa, let me tell you the truth. Wiring za mwanaume hazina uwezo wa kutolerate a tough woman. If you are tough and you are not married, no one will marry you. No one will marry you. Kwa sababu mtu akikuchumbia tu, mtaenda naye kwenye uchumba, akigundua hiyo element ya toughness, anakata kamba. Kabla hata mjafikia harusi, utaona anadisappear. Unapata mwingine mnaenda naye kidogo tu, amekuacha. Unapata mwingine mnaenda naye kidogo tu, amekuacha. Mwisho anasema mimi na roho ya kukataliwa. Una roho ya kukataliwa, you are tough woman. And that is natural. Mwanaume hawezi kuhandle a tough woman. Mwanamke ameumbwa awe mnyenyekevu. Mwanamke ameumbwa awe mpole. Mwanamke ameumbwa awe mzima moto, sio muongeza petroli kwenye moto. Na ukibahatika ukaolewa ukiwa tough, basi ujue you will not stay with that man in marriage. Na ukikaa naye utakaa na yeye kwa sababu ya watoto, sio kwa sababu ya ndoa. Kindoa atakuacha hata kama mnalala chumba kimoja, utabaki tu na watoto. Atakuwa pale because of the children, wakuekue tu angalau asije akaharibu kizazi, lakini sio wewe. So ndo alikuwa kwenye situation hiyo mama. Yeye anakaa na mume wake, lakini mume wake ananiambia mume hana time na mimi, ni watoto tu. Tunamaliza mwaka, miaka miwili, hakuna huduma yoyote ya ndoa. Ananunua tu sukari, anahakikisha sukari ndani ipo, unga upo, ada za shule analipa, kila kitu anafanya. Ila mimi na yeye hataki time na mimi, hataki, yani mimi na yeye ni maadui. Alisha kudivorce long time ago kwa sababu ya tough, tough woman. Sasa nikamwambia ukitaka ufanikiwe na umrudishe, kwa sababu nikamwambia kumrudisha inawezekana, kwa sababu kuna button tu za mwanaume ambazo ukizijua kuzibonyeza, hakuna kiumbe dhaifu duniani kama mwanaume. Naulia tena, hakuna kiumbe dhaifu duniani kama mwanaume. Mnamjua mbu? Mbu mnamjua? Mosquito. Mosquito is stronger than a man. Mbu ana nguvu kuliko nguvu alionayo mwanaume mbele ya mwanamke. Ukimchukua mke na mume, ukamchukua na mbu, alafu ukaangalia hapa kati ya mwanaume na mbu, nani ana nguvu kwa huyu mwanamke? Atakuwa ni mbu, sio mwanaume, kwa sababu hakuna kiumbe dhaifu duniani kama mwanaume. If you know how to press the buttons, the right buttons, basi ukijua tu kubonyeza button sahihi, you have him. Hakuna mwanaume mwenye pembe aliyeshindikana. Ukiona ameshindikana, ni wewe ndio hujajua namna ya kubonyeza button. Nilivyokuwa Nigeria, nikaa kwenye hoteli moja ya Sheraton, hoteli sana kubwa, 5 star. Kwa hiyo kila mara nilikuwa nikitaka kuwasiliana na reception kama naagiza kitu, Nilikuwa nikipiga ile simu haiendi, yani iko tu hivi. Nabonyeza zile namba wameandika pale reception, bonyeza hii. Reception wapi, bonyeza hii. Kila nikibonyeza haiendi. Kwa hiyo nikawa naamua nashuka. Naenda, naagiza, narudi. Nashuka tena gorofani. Lakini hii simu kwa nini? Mpaka nikasema hii simu haifanyi kazi. Kwa hiyo wakasema wanamtuma fundi, akaja fundi kuja kutengeneza. Kwa hiyo kabla hajatengeneza akasema ulikuwa unapiga wapi? Anapiga reception. Kwa hiyo akachukua tu ule mkono. Ukichukua ule mkono hauna wire, wireless. Kumbe pakubonyeza sio pale kwenye kile kisanduku. Ni nyuma ya ule mkono. Kuna button unaibonyeza inaenda on, alafu unabonyeza kwenye ule mkono wa simu kuna namba pale. Unabonyeza ile namba unaenda, simu inaita. Sio zile za kwenye kibao pale. Kwa mimi muda wote siku zote ninabonyeza, nabonyeza, nabonyeza. Nahangaika kushuka, panda, rudi. Na niko gorofa ya 11. Nenda chini juu, chini juu. Mpaka sema jamani, li hoteli gani hili? Wanasema li hoteli kubwa alafu masimu hayafanyi kazi. Kumbe ni mimi ndio sijui kubonyeza. Siku niliyojua kubonyeza, unavuta tu mkono nyuma pale, unawasha ile on pop, unabonyeza ile namba. Wewe unatembea chumbani pale, hamna waya, unatembea huku unaenda uwani, unaenda wapi? It's a wireless. Unaongea huku unatembea kokote unakwenda, kama vile unatumia mobile, kumbe ni simu ya hoteli. Na enjoy sasa kwa sababu nimejua kubonyeza buttons. If you don't know where are the men's button, you will always fight. Kwa hiyo mama nilikuwa namwambia hapa, nilikuwa nazungumzia kipengele kinachosema lazima ukubali kupoteza haki zako ili kupata haki zako. Kwa hiyo nikamwambia lazima ukubali kujishusha, uonekane kama mjinga ili kumrudisha huyu arudi aone changes, aseme lakini huyu kabadilika. Huyu sio yule aliyekuwa ananijibu majibu ya zamani. Mbona tofauti? You will see the changes. Na wewe wakati mwingine sio lazima usubirie uombwe msamaha, na hata ukiomba msamaha bado unaweza ukaonekana unakejeliwa. Lazima ukubali kupoteza haki zako ili kuzipata haki zako.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.